Kwenye haya maombi maalum ya kushughulikia matatizo sugu yaliyoshindikana kwenye maisha yetu. Ni maombi maalum ya kushughulikia matatizo sugu yaliyoshindikana kwenye maisha yetu. Na tuna matatizo manne ambayo tunaombea mahali hapa. Leo tuko tatizo la kwanza ambalo tulianza jana, ambalo ni tatizo la ugonjwa. Tatizo la ugonjwa. Na hapa tunaomba kwa ajili ya yale magonjwa sugu ambayo yamekuwa yameshindikana kwenye maisha ya watu. Siku ya jana tulianza kwa kuangalia namna ambavyo dhambi ndiyo funguo ya magonjwa sugu kwenye maisha ya watu. Na tukaona pia jambo lingine ambalo linafungulia magonjwa sugu ni mapepo au shetani. Anaweza akakutupia ugonjwa kupitia wachawi au pepo likakuingia la ugonjwa fulani, inaweza ikawa ni kifafa au ugonjwa wa aina yoyote ile, ukapata ugonjwa sugu na wa kudumu. Tukajifunza na kujifunza mambo kadhaa. Baada ya hapo tukaingia kwenye maombi ya toba kwa kina, na leo tunaingia hatua ya pili ya kuendelea kushughulikia magonjwa sugu. Leo tutaingia kwenye kipengele kinachoitwa kumwita Mungu aingilie kati juu ya huo ugonjwa sugu unaokutesa. Kumwita Mungu aingilie kati juu ya huo ugonjwa sugu unaokutesa. Kumwita Mungu aingilie kati juu ya huo ugonjwa sugu unaokutesa. Hichi ndio kipengele tunachoanza nacho siku ya leo. Siku ya jana, baada ya kufanya toba juu ya magonjwa sugu tuliyo nayo, leo tunaenda kufanya maombi ya kumwita Mungu aingilie kati kwenye hayo magonjwa sugu yanayotutesa. Kwa kama unanipata kwa mara ya kwanza, hakikisha umefuatilia siku ya jana. Maombi haya ni ya mfululizo, hayapaswi usikilize leo, kesho uache, kesho kutwa. Inapaswa uwe na muendelezo. Kwa hiyo naomba utafute ya siku ya jana. Kama tulikuwa wote jana na leo tunaendelea, basi tuende sambamba muda huu. Tunaenda leo kumwita Mungu aingilie kati juu ya huo ugonjwa sugu unaokutesa. Kila mmoja ana ugonjwa wake sugu. Ingawa si watu wote kwa namaanisha wana magonjwa sugu, hapana. Ila kwa wale wenye kuteswa na magonjwa sugu, hawateswi na magonjwa ya aina moja. Kuna wengine wanateswa na magonjwa fulani sugu na wengine wanateswa magonjwa fulani sugu. Kwa hiyo katika kila aina ya ugonjwa sugu wa aina yoyote ile ambao unakutesa, leo unatakiwa uende kumwita Mungu aingilie kati katika huo ugonjwa unaokutesa. Hata kama umekutesa miaka mingi, miezi mingi, siku nyingi, unatakiwa leo umwite Mungu aingilie kati. Yamkini tayari ulishawahi kumwita aingilie kati, lakini leo tena ni siku nyingine. Mwite upya kama haujawahi kumwita mwanzo, kwamba Mungu, naomba uingilie kati katikati ya huu ugonjwa unaonisumbua. Kwa nini ninakueleza mahali hapa kuna kila sababu ya kumwita Mungu aingilie kati? Na kueleza namna hiyo kwa sababu ya ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa kibali cha kukutafakarishia muda huu. Ni ujumbe wa kitabu cha Zaburi sura ya 71 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Zaburi sura ya 71 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kitabu cha Zaburi sura ya 71 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mikononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Neno la Bwana. Haya yalikuwa ni maneno ambayo yalinenwa na Daudi kama sala yake kwa Bwana. Ukiyasoma haya maneno vizuri, utagundua vitu vikubwa vitatu ndani yake. Ukiyasoma haya maneno vizuri, utagundua Vitu vitatu vikubwa ndani yake. Vitu vipi hivyo? Sikiliza vizuri, twende pamoja. Kitu cha kwanza ambacho utagundua ndani ya haya maneno ya Zaburi ya 71 mstari wa 4 wa kwanza mpaka wa 4. Kitu cha kwanza utachogundua ni Daudi alikuwa anapitia kwenye wakati mgumu sana kwenye maisha yake mpaka akaandika haya maneno. Kitu cha kwanza utachogundua ni Daudi alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake mpaka akaandika haya maneno. Daudi alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake mpaka akaandika haya maneno. Kuna wakati mgumu ambao Daudi alikuwa anaupitia, na utagundua hilo ni kwa sababu Daudi anaposema nimekukimbilia wewe Bwana, hawezi kumkimbilia Bwana kama hakuna kitu kilichomsukuma kumkimbilia Bwana. Sijui kama tuko pamoja. Mpaka Daudi anafika hatua ya kusema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele, katika taabu yangu uniokoe. Ina maana kuna taabu fulani, kuna shida fulani Daudi alikuwa anaipitia kwa wakati huo, na hiyo shida aliyokuwa anaipitia Daudi inaonekana ilikuwa inamsumbua na kumtesa, ilikuwa inampa shida na mahangaiko. Ndiyo maana akafikia hatua ya kuandika Zaburi ya namna hii. Kama asingalikuwa kuna wakati anapitia, sijui kama angaliandika hii Zaburi. Mpaka anaandika, kuna wakati mgumu alikuwa anapitia, ndiyo maana akaandika. Na kitu cha pili ambacho utakigundua hapa ni wakati mgumu aliyopitia Daudi ulimfanya aaibike mbele za watu. Kitu cha pili unachokigundua ni wakati mgumu aliopitia Daudi ulimfanya aaibike mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma hili neno anasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huo wakati mgumu ambao Daudi alikuwa anaupitia ulikuwa umemtengenezea mazingira ya kuaibika mbele za Mungu, mbele za wanadamu na mbele zake binafsi. Kwa hiyo alipoona anaaibika sana, ndio akaamua kupata msukumo wa kufanya hii sala mbele za Mungu. Utasema ni kwa nini? Ni kwa sababu Zaburi inasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Tafsiri ya kwamba ili nisiaibike milele ina maana nimeshaanza kuaibika, kwa hiyo naenda kwa Bwana, aibu yangu isiwe ya milele. Kwa wanaoelewa Kiswahili tunaenda pamoja, kwa sababu unaposema ili nisiaibike milele, ina maana ulishaanza tayari kuaibika. Angekuwa Daudi hajaanza kuaibika, angesema nimekukimbilia wewe Bwana kwa sababu sitaki kuaibika. Hapo tungesema alikuwa hajaanza kupata aibu. Lakini anaposema ili nisiaibike milele, hiyo inaonyesha moja kwa moja hali ngumu aliyokuwa anapitia Daudi ilikuwa imemfanya apate aibu. Si kama tuko pamoja, wana wa Mungu? Hali ngumu aliyokuwa anapitia Daudi ilikuwa imemfanya aonekane kituko mbele za watu. Hali ngumu aliyokuwa anapitia Daudi ilikuwa imemfanya jamii yake imuone kama kitu fulani ambacho bora kife tu ili wao waendelee kuishi, maana uwepo wake unawafanya na wengine wateseke kama yeye anavyoteseka. Si kama tuko pamoja? Jambo la tatu ambalo pia utaligundua kwenye hii Zaburi mahali hapa. Jambo la tatu, naenda haraka haraka ili tuombe. Jambo la tatu, Daudi alipopambana na wakati mgumu kwa nguvu zake alishindwa. Daudi alipopambana na wakati mgumu kwa nguvu zake alishindwa, akaamua amwite Mungu aingilie kati ili asiaibike milele. Hili ni jambo la tatu ambalo unaligundua mahali hapa. Unaweza ukasema kwa nini tumeliona? Ni kwa sababu mpaka Daudi anafikia hatua ya kumwambia Mungu, nimekukimbilia wewe nisiaibike milele, katika haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Ina maana Daudi alikuwa amefikia kwenye wakati mgumu katika kiwango ambacho amejaribu kupambana kwa nguvu zake, ameshindwa kutoka kwenye huo wakati mgumu. Amejaribu kupambana kwa akili yake, ameshindwa kutoka kwenye wakati huo mgumu. Amejaribu kutumia mbinu na mbinu, ameshindwa kutoka. Cha zaidi, kila anachojaribu kufanya ili atoke kwenye huo wakati mgumu sugu kwenye maisha yake, Ikawa ndio kama vile anachochea kuni kwenye moto. Kila mbinu anayotumia inamfanya apate madhara zaidi. Kwa Daudi ambacho akaamua akifanye, akaamua amwite Mungu aingilie kati. Maneno anayoyasema Daudi mahali hapa, anapomwambia Mungu katika taabu yako uniokoe, anapomwambia Mungu katika mkono wake mwovu na mdhalimu uniopoe, anamaanisha kwamba Mungu aingilie kati, kwa sababu yeye ameshindwa kujiopoa mwenyewe. Unapomwita Mungu akuokoe eneo fulani, ina maana wewe kwa nguvu zako umeshindwa. Ndio maana Daudi alipomwita Mungu, ina maana kwa nguvu zake Daudi alikuwa ameshindwa kujiokoa mwenyewe. Kwa mwana wa Mungu, neno hili linapokuja leo kwako siku hii, Bwana anachotaka ndani yako, Mungu anataka uvae nia kama ya Daudi. Daudi alipoona anapitia kwenye wakati mgumu sana wa maisha yake, aliamua kufanya sala ya kumwita Mungu. Na wewe mwenyewe kwenye huo wakati mgumu wa ugonjwa unaokusumbua, huo ugonjwa sugu ambao umekutesa kwa miaka mingi, unatakiwa leo uvae nia kama ya Daudi mwana wa Mungu. Yuamkini wa ugonjwa tayari umeshakufanya umeanza kuaibika, kama Daudi ambavyo alikuwa ameanza kuaibika. Lakini sikiliza, Daudi aligundua siri ya kufuta aibu anayoipata ya ugonjwa wake ni kumkimbilia Bwana peke yake. Hicho ndicho kitu alichogundua Daudi, na akajua akienda mbele za Bwana akawekeza imani yake kwamba Mungu hatafuta hiyo aibu ya huo ugonjwa. Oh, yuamkini uko mahali hapa, kuna ugonjwa unakusumbua, kuna ugonjwa wa tumbo unakutesa na unakufanya upate aibu kwa jamii, kuna ugonjwa wa sukari, kuna ugonjwa wa presha, kuna ukimwi, oh, kuna kansa, kuna magonjwa ya uvimbe, kuna magonjwa ya miguu, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya henia, operesheni za kila mwaka, kila mwezi. Oh, aina yoyote ile ya ugonjwa, hata kama ni fangasi inayokufanya unajikuna muda wote, muda wote unanuka mbele za watu. Orobo shandarabasaka. Mungu anasema hivi, yeye yupo mbele yako, anachosubiri ni aone umemkimbilia, hataondoa hiyo aibu, hutoaibika milele. Hata kama umeonekana ni kituko mbele za watu, oh, mpelekee Bwana leo wa ugonjwa, kituko kinafutika, kituko kinafutika. Utaenda kuonekana mpya, utaenda kuonekana mpya kuanzia leo, utaenda kuonekana mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea upya leo. Ramashandaraba orobo shandarabasaka. Sijui kama tuko pamoja, wana wa Mungu. Daudi alipopambana kwa nguvu zake akitafuta tiba huku na huku, Daudi alipopambana kwa nguvu zake akitafuta msaada wa tatizo lake, ilifika hatua ikawa enough and enough, kwa sababu akaona hapati msaada, ikawa enough is enough, imetosha na kutosha. Oh, mwana wa Mungu, kuna watu mko mahali hapa mmepambana kutafuta tiba, mmeshaenda kila hospitali, yuamkini mpaka nchi za nje, mmepanda ndege mkaenda, mkasikia haiwezekani, ukaambiwa nenda kamuone specialisti fulani. Umeenda kumuona huyo specialisti, bado umeambiwa haiwezekani. Oh, wakakwambia labda unahitaji operation, ukafanyiwa ikashindikana. Oh, wakakwambia unahitaji mitishamba, umetumia mitishamba imeshindikana. Wakakwambia katafute maombi, umeenda kutafuta maombi kila kwa watumishi, umekwenda, umehama mpaka kanisa, umeenda mpaka kwa manabii na manabii, umepakwa mpaka mafuta, ukanywesha chumvi, ukafanyiwa kila kinachofanyika, lakini bado yuamkini wa ugonjwa sugu umekushikilia. Sikiliza, Daudi alipoona tatizo lake sugu alijamwachia, alimwita Bwana akamwambia, njoo niokoe na hili tatizo. Hakusikiliza kilichofuata. Mungu akaitika, akaondoa hiyo shida kwa Daudi. Mwite Mungu leo, mwite Mungu leo. Hata kama umezunguka na kuzunguka, na kuambia hivi, mwite Mungu. Yuko ndani ya madhabahu ya Jerusalem Family muda huu. Ameweka kiti chake cha enzi, ameweka miguu yake. Malaika wamemzunguka wakisema, mtakatifu, mtakatifu. Ungana na malaika leo kumwita Mungu mtakatifu, mtakatifu. Uone kitu anachoenda kufanya. Anaenda kuondoa huo ugonjwa sugu. Hata kama ni ukimwi. Jana umefanya toba, Mungu ni mwenye huruma, anaenda kuondoa huo ukimwi kwa jina la Yesu. Hata kama ni sukari, nisikiliza, anaenda kuiondoa.
Hata kama una kliniki ya kila siku ya kila mwezi, Mungu anaenda kuondoa na kliniki itabaki historia kwenye maisha yako. Hata kama una dozi za mitishamba, umeshapita kila vijiji vya wataalamu, umepita, umepita. Sikiliza, mwite leo Mungu. Leo mwambie Mungu, ingilia kati. Ingilia kati kwenye hii shida. Mwambie Mungu, ingilia kati kwenye hili tatizo. Naomba Mungu ingilia kati. Mwambie tu Mungu ingilia kati. Kwa leo tunaenda kumwita Mungu aingilie kati kwenye hizo shida ambazo zinakusumbua, ambazo zinakutesa. Leo tunaenda kumwambia Mungu ingilia kati. Sahau kama umeomba sana. Sahau kama umezunguka sana kwenye mahospitali. Sahau kabisa. Sahau kabisa. Sahau kama umewahi kwenda kwa waganga. Sahau. Jana umefanya toba. Sahau kabisa. Leo anza upya. Anza upya kwa kumwambia Mungu ingilia kati. Kwa sababu kiukweli kwa nguvu zako huwezi, na ndiyo maana mpaka sasa umeshindwa. Jaribu kufikiria ni hela kiasi gani umetumia, ni gharama ngapi umetoa kwa ajili ya kujitibia, lakini umefaidika na nini? Mpaka leo hujapona. Jaribu kufikiria, umeenda kwa maspecialisti wa kidaktari wangapi? Mikoa mingapi umesafiri kutafuta tiba? Nchi ngapi? Utakuta ni maeneo mengi umepita, na utajikuta bado uko vile vile. Cha zaidi tu umepoteza hasara ya mali zako, umefilisika kwa ajili ya kutafuta tiba ya afya yako. Na ndani yangu nasikia nashuhudiwa kwamba kuna mtu yuko mahali hapa anasikiliza, ana mtoto wake ana ugonjwa sugu, ameshauguza huyo mtoto, amefika hatua ametumia pesa na pesa kwa ajili ya kumtibia mtoto wake, mpaka amefika hatua anakosa uhakika wa kulipa ada za baadhi ya watoto wake wa shule kwa ajili ya kumtibu huyu mmoja wao. Adui amefunga roho ya umaskini kwenye huyo mtu kupitia kifungo cha ugonjwa kwa mtoto wake, ili kila pesa anayopata atibu kwa huyo mtoto. Roho Mtakatifu ananishuhudia, wako watu wengi mahali hapa ambao wana magonjwa yaliyopandwa na mapepo, ili mara nyingi watumie fedha kutibia hayo magonjwa na waishie kufirisika na waishi maisha ya manunguniko tu. Wako watu wengi wamefungiwa hizo shida. Roho Mtakatifu anasema hivi, hizo shida zinaenda kuondoka leo. Unachotakiwa ufanye tu, mwite Mungu aingilie kati. Kumwita Mungu aingilie kati ni nini? Kumwita Mungu aingilie kati ni kitendo cha kuamua kujisalimisha kwa Yesu. Kumwita Mungu aingilie kati ni kitendo cha kuamua kujisalimisha kwa Yesu. Kumwita Mungu aingilie kati ni kitendo cha kuamua kujisalimisha kwa Yesu, kumwambia Yesu, mimi kwa ubinadamu wangu nimeshindwa, kwa ubinadamu wa wanadamu wengine wameshindwa kunisaidia. Sasa ni wakati na kuachia wewe Yesu, na kuachia wewe Roho Mtakatifu, na kuachia wewe Mungu Jehova, fanya vile upendavyo kwenye maisha yangu. Na ukishafanya maombi ya kumwita Mungu aingilie kati, haupaswi kuendelea kuhangaika tena. Unabakia hivyo hivyo, unasubiri matokeo. Narudia tena hii sentence. Ukishafanya maombi ya kumkabidhi Mungu jambo lako kwamba ingilia kati, kwa sababu umemwita Mungu aingilie kati, ina maana ni wakati wa Mungu kukutengeneza. Na mchakato wa Mungu kuingilia kati unaweza ukaenda kwa haraka au unaweza ukaenda kidogo kidogo. Inategemea na aina ya vita ulio nayo na aina ya mazingira ulio nayo. Kwa Mungu atachokifanya, ataanza kushughulikia. Kwa hiyo unapaswa uwe na imani ya kuamini kwamba Mungu ameingilia kati sasa kwenye hii shida niliyo nayo. Kwa hiyo unaacha kuhangaika kuzunguka kwenye mahospitali huku na huku. Uache kuhangaika kwa watumishi huku na huku. Uache kuhangaika kutafuta madawa ya kienyeji huku na huku, ila tulia tu kuendelea kujifunza neno la Mungu na kuendelea kutafuta utakatifu. Alafu hiyo shida yako, amini Mungu ameshaingilia kati. Ukifanya hivyo, utashangaa ndani ya mwezi mmoja kuna mabadiliko makubwa utayaona. Si tuko hapa, utanitafuta tu, utaniambia mtumishi, hili tatizo limepotea. Tutamwabudu Mungu pamoja mahali hapa. Fuata tu haya maelekezo, fuata tu haya maelekezo, sio ya kwangu, ni ya Roho Mtakatifu. Fuatisha, utaona kitachotokea. Kumbuka jana Mungu aliwaambia Waisraeli kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 mpaka 25, Kutoka 23 20 mpaka 25. Mungu aliwaambia Waisraeli, nawapa malaika hata watangulia mbele yenu, msikilizeni katika kila atakachowaambia.
Mungu aliwaeleza wana wa Israeli lugha ya tafsiri ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi tumepewa Roho Mtakatifu, anapotupa maelekezo tunapaswa kumsikiliza na kuyafuata. Na ndiyo maana nakueleza hivi, utapofanya haya maombi leo, acha kuhangaika, tulia nyumbani, tulia nyumbani, endelea kumwabudu Mungu, endelea kujifunza neno la Mungu, kuwa na imani kwamba Mungu ameshaingilia kati. Baada ya hapo mabadiliko yatatokea, na wakati mabadiliko yanatokea, kuna watu mtajikuta ghafla mmepata vita kwenye maeneo fulani, ghafla mtajikuta kuna maeneo mambo yamekuwa magumu. Usishtuke, itakuwa ndiyo dalili ya kwamba Mungu sasa anaanza kubadilisha mifumo ya maisha yako, na kidogo kidogo utakuwa unaona mazingira yanafunguka na hali yako inaanza kukaa sawa. Utaona tu mwenyewe. Ninashindwa namna ya kukuelezea mpaka nikamate moyo wako uone ile picha itakayokuwa, lakini na imani watu hapa wanavyoongea, Roho Mtakatifu anawasaidia, mnapata picha fulani ya majibu kwenye maisha yenu. Mwana wa Mungu, wewe twende tuombe muda huu, twende tuombe, na tutaenda kuomba kwa kufanya vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka yote, siku zote ambazo umeishi na huo ugonjwa sugu, iwe ni umezaliwa nao, iwe ni umeupata katika hatua za kukua. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya huo ugonjwa sugu. Kitu cha pili, tutamkabidhi Mungu huo ugonjwa sugu, tutakabidhi msalabani kwa Bwana Yesu, kwa sababu kwa Kalvari yote yalikwisha. Tukishamkabidhi Mungu, baada ya hapo, hatua ya tatu ni ya kwako binafsi, ya kutulia, kumwachia Mungu aingilie kati, aanze kukutengeneza. Kwa muda huu, mwana wa Mungu, tusogee mbele za Bwana pamoja. Rama shanda rabasaka. Ni wakati sasa tunaingia kwenye maombi. Rimo shanda raba. Kumbuka tunakukumbusha tuko kwenye maombi ya kuombea mambo magumu yaliyoshindikana kwenye maisha yetu, na tumepewa mambo manne, na leo tuko kwenye jambo la kwanza, leo ikiwa ni siku ya pili ambalo ni magonjwa. Tuko kwenye kumkabidhi Mungu aingilie kati kwenye magonjwa sugu ambayo imeonekana yameshindikana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Oh, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana anawezekana. Kupona inawezekana, kupona inawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Uponyaji unawezekana, uponyaji unawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Uzima unawezekana, uzima unawezekana. Alipo Bwana yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Oramashanda rabasaka ribo shanda raba karama shanda raba. Sema haya maneno nyuma yangu, sema haya maneno nyuma yangu, sema: E Bwana, ninaamini ulipo wewe Bwana, yote yanawezekana. Ninaamini ulipo wewe Bwana, yote yanawezekana. Ninaamini ulipo wewe Bwana, hakuna linaloshindikana. Ninaamini ulipo wewe Bwana, hakuna linaloshindikana. Ninaamini ulipo wewe Yesu, hakuna linaloshindikana. Ninaamini ulipo wewe Mungu, hakuna linaloshindikana. Ndiyo maana Mungu nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya zawadi ya maombi haya ya kushughulikia mambo sugu ambayo umeyaleta ndani ya kanisa, umeyaleta ndani ya kizazi hichi cha leo. Licha ya kwamba sisi ni waovu, licha ya kwamba sisi ni wenye dhambi, lakini Mungu bado unatuonyesha upendo wako.
Lakini Mungu bado unatuonyesha huruma yako. Ndiyo maana Mungu siku ya leo sema ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Endelea kufuatisha. Sema ninasema asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako ni mkubwa. Uaminifu wako unasamehe dhambi. Uaminifu wako unaachilia upendo na neema. Uaminifu wako umefungiwa rehema pale ndani yake. Uaminifu wako umejifunua kwetu. Ndiyo maana Mungu tumekuona siku ya leo. Tumekuona siku ya leo huko ndani ya Jerusalem Family, huko ndani ya maisha yangu. Mimi PETRO MAZWILE, taja jina lako. Mimi PETRO MAZWILE, mimi PETRO MAZWILE. Usitaje jina langu, taja la kwako. Nimekuona Mungu kwenye maisha yangu. Mimi PETRO MAZWILE, mimi PETRO MAZWILE, mimi PETRO MAZWILE. Taja jina lako. Sema Yesu asante kwa sababu nimekuona ukinifundisha siri na mbinu za kushughulikia ugonjwa huu sugu nilio nao unaoitwa fulani. Taja jina la huo ugonjwa. Sema Mungu nakushukuru kwa sababu umenifundisha mbinu za kushughulikia ugonjwa huu sugu unaoitwa fulani. Mungu asante kwa sababu ugonjwa huu leo unaondoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana Mungu unasema asante siku ya leo kwa miaka yote niliyokuwa nao, miaka yote niliyoteseka na ugonjwa. Mungu ninakushukuru namna ugonjwa huu ulivyoingia kwenye maisha yangu. Mungu ninasema asante. Mungu ninasema asante kwa ajili ya namna ugonjwa huu ulivyoingia, kwa sababu neno lako linasema nishukuru kwa kila jambo, liwe jema liwe baya, yote ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Ndiyo maana leo Mungu, mimi fulani ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ugonjwa huu. Haijalishi nimetesekaje, haijalishi nimehangaikaje, haijalishi nimepata shida namna gani, haijalishi nimeaibika namna gani. Mungu leo ninasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa. Asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa. Asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa. Endelea kusema asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa. Endelea kusema asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa. Endelea kusema asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa. Oraba shanda raba. Endelea tu kusema asante Yesu kwa ajili ya ugonjwa. Ukitaka kutamka maneno yako mengine ya kumshukuru Mungu namna ulivyoteseka na huo ugonjwa, tamka tu hayo maneno, hata kama unasikia uchungu moyoni mwako. Oh, usizuie kile kinachotokea. Wewe achilia tu moyo wako. Mimi na mbele ya madhabahu ya Bwana, mimi na mbele ya kiti cha enzi cha Bwana, mimi na mbele ya kiti chake cha rehema na neema. Mungu yuko mahali hapa, mwambie asante kwa ajili ya huo ugonjwa. Hata kama ulishatamka maneno ya kukufuru, usikufuru leo. Leo ni fursa ya kumwambia asante. Kumbuka jana ulifanya toba, Mungu alikusamehe, alisahau hayo maneno yako ambayo ulishatamka ya kumkufuru, ambayo ulishatamka ya kumkosea, ambayo ulishatamka ya kumnung'unikia, kwa sababu anasema hivi, anawasamehe dhambi zenu na anasahau. Uwe na uhakika jana ulipofanya toba tu alikusamehe na alisahau. Kwa hiyo shetani asije akakusemesha kwenye nafsi yako kwamba unashukuru nini, mbona una dhambi? Oh, huna dhambi, Mungu alikusamehe jana. Ora mashandaraba, leo fumbua kinywa chako, mwambie Mungu ni asante tu, mwambie Mungu asante tu. Mshukuru kwa huo ugonjwa, mshukuru siku ya leo, mshukuru siku ya leo, mshukuru namna ulivyozunguka kutafuta tiba, mshukuru namna ulivyozunguka kutafuta tiba, mshukuru kwenye hospitali zote ulizopita. Yuamkini ulisafiri mpaka ukaenda nchi ya mbali kutafuta tiba ya huo ugonjwa. Fumbua leo kinywa chako, fumbua leo kinywa chako, mshukuru Bwana, yuko mahali hapa. Mshukuru Bwana siku ya leo, mwambie asante Mungu namna nilivyohangaika. Mshukuru tu. Kumbuka wakati unahangaika alikuwa anakuona, alikuwa anakuona. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya mwana wa Mungu. Haya sio maombi ya kuombewa, haya ni maombi ya kuomba pamoja. Haya sio maombi ya kuombewa, ni maombi ya kuomba pamoja. Kila mtu ana nafasi ya kuomba katika Roho Mtakatifu. Rapashanda rabasaka. Endelea tu kusema asante, hata kama uliteswa na nguvu za giza, Kwenye huo ugonjwa wako. Mshukuru Mungu namna alivyoachilia hao mafarao wakakutumikisha. Mshukuru tu Mungu kwa sababu kumbuka, wakina Nebukadreza waliwatumikisha wakina Danieli, lakini katika utumwa huo jina la Mungu likatukuzwa. Oh, iwamkini Mungu aliachilia nafasi au mafarao wakusumbue, au Nebukadreza wakutese kwenye magonjwa hayo sugu, lakini Mungu alichokuwa anatafuta ni hichi kilichofika sasa, jina lake liende likapee sifa. Wale ambao walikuwa wanakucheka watakapokuona umepona, watauliza umeponaje? Utawaambia ni Bwana Yesu. Ndio maana muda huu usikae kimya, hebu tamka neno la shukrani kwa Bwana, tamka neno la shukrani kwa Bwana. Orobo shandaraba, ukijisikia kupiga makofi kwa ajili ya Bwana, mpigie makofi tu, mpigie makofi tu, mpigie makofi tu. Mpigie makofi tu ya shangwe. Mshukuru Mungu namna alivyokutendea uzima. Mshukuru Mungu namna alivyokuponya. Ukisikia kulia kwa kumshukuru Bwana, lia tu mbele za Bwana, lia tu mbele za Bwana. Oh, hata Yesu mwenyewe alipokaa pale Gethsemane alilia kwa ajili ya Bwana, alilia, alilia. Hata wewe ukilia sio ajabu. Oh, hata mzaburi anasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Yapande machozi yako leo kwa kumlilia Mungu kwa shukrani. Oh, kumbuka ulilia namna ulivyokuwa ukihangaika na huo ugonjwa sugu, ulilia sana. Kuna wakati ukalia mpaka ukajitamani kujiua, lakini leo geuza hicho kibao, lia kwa kumwambia Yesu asante, lia kwa kumwambia Yesu asante, lia kwa kumwambia Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Kuna watu mko hapa mlishatapeliwa mpaka pesa kwa ajili tu ya kuambiwa mnatafutiwa wataalamu wa kuwatibu, mkatapeliwa. Oh, sahau huo utapeli uliotapeliwa wakati unahangaikia huo ugonjwa. Leo ni siku mpya Bwana ameifanya. Mwambie Yesu asante, Yesu asante. Oromo shandarabasaka ribobo kandaraba oromo momo kanderebosaka. Asante Yesu. Mshukuru Bwana tu, hata kama unaweza kuomba kwa kilugha cha kwenu, mshukuru Mungu hata kwa kilugha. Oh, kama we ni Mchaga unaweza ukamshukuru Mungu hata kwa lugha ya Kichaga. Mungu anasikia hiyo shukrani yako katika lugha ya Kichaga. Orobo shandarabasaka. Kama we ni Mmasai unaweza kuomba kwa Kimasai, omba, mshukuru Mungu kwa lugha yako ya Kimasai. Mungu anasikia hiyo lugha. Orobo shakarabaseke. Oh, kama we ni Mfipa unaweza ukamshukuru Mungu kwa lugha ya Kifipa. Mshukuru Mungu kwa hicho Kifipa, anasikia mahali hapa. Ramamasaka robo kanda rabasheke rimomo saka. Oh, ni Mngoni, mshukuru Mungu kwa Kingoni. Ni Msafwa, mshukuru Mungu kwa Kisafwa. Ni Mnyakyusa, mshukuru Mungu kwa Kinyakyusa. Kabila lolote lile ulilo nalo. Oh, ni Mwingereza, mshukuru Mungu kwa Kiingereza unachojua. Oromo shaka rabaseke, lugha yoyote ile, mtamkie tu Mungu asante. Unaweza Kiswahili, tamka tu maneno ya Kiswahili, mshukuru Mungu. Ora makanda rabashaka, kwa lugha za malaika unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, usijizuie, nena kwa lugha, usijizuie. Mungu anapokea shukrani, Mungu anapokea shukrani. Endelea kushukuru tu, endelea kushukuru tu, endelea kushukuru tu. Ramakanda rabashaka. Mungu, naomba upokee shukrani hizi Bwana, tunazoendelea kuleta watoto wako mbele ya madhabahu yako Bwana. Mungu, tunaomba usipokee, ni shukrani Mungu tunazokushukuru wanao kwa ajili ya magonjwa sugu yanayotesa hii familia ya Jerusalem, yanayotesa watu wengine ambao Bwana hata watapata nafasi ya kuomba, ambao wako hapa duniani. Mungu, ninaomba kwa ujumla wao wote, yote atakayeomba akiwa ndani ya madhabahu ya Jerusalem, hata akiwa nje ya hii madhabahu, lakini Mungu tu amesikia haya maombi na ameomba pamoja kwa imani. Naomba Mungu upokee hiyo shukrani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Mungu kwa upendo wako mkubwa na rehema zako na neema za kipekee upokee hizi shukrani tunazoleta watoto wako mbele zako. Mungu, tunaomba usikie. Mungu, tunaomba usikie. Mungu, tunaomba usikie, maana sikio lako si nzito mpaka ushindwe kutusikia. Ndio maana naomba utusikie Bwana, usipokee hizi shukrani mbele zako. Oh Bwana Yesu, tunakuomba ukumbuke toba yetu tuliyotubu jana na leo, ili Mungu shukrani hizi zisiwe kelele mbele zako, bali ziwe baraka, bali ziwe heri, ziwe manukato kwenye kiti chako cha enzi. Mungu, pokea shukrani zetu. Mungu, tunaomba upokee shukrani zetu. Mungu, tunaomba upokee shukrani zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu upokee shukrani zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Mungu upokee shukrani zetu Bwana, tunazoleta mbele zako kwa msaada wako Mungu wa majeshi. Tunaomba upokee shukrani zetu. Roho Mtakatifu, tunakuomba utufundishe zaidi kumshukuru Mungu. Tusiishie tu siku ya leo kwa kutamka haya maneno kwenye haya maombi ya kumshukuru Bwana. Wasaidie hawa watoto wako, tusaidie sote kwa ujumla wetu Mungu, hata maisha tutakayoenda kuyaishi yako ni maisha ya kuonyesha shukrani kwa Bwana kutokana na hizo hali za magonjwa sugu zilizotusumbua kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sikiliza, kama ndani ya moyo wako utasukumwa kusindikiza shukrani yako na sadaka, hukatazwi, utatoa sadaka ya kumshukuru Mungu. Kama Mungu atakusukuma kusindikiza shukrani yako kwa sadaka, utaachilia sadaka yako kwa kumshukuru Mungu. Utatoa sadaka wapi? Mungu atakapokusukuma kutoa, toa tu kumwambia Mungu asante. Akikusukuma kuitoa sadaka yako ya shukrani kwa Jerusalem Family, wasiliana nasi, mshukuru Mungu. Akikusukuma kutoa kwa wahitaji, mshukuru Mungu kwa wahitaji. Akikusukuma kutoa kanisani unakosali, toa tu popote pale Mungu atakapokusukuma kuachilia sadaka yako ya shukrani kutokana na hilo tatizo sugu. Ni vyema sana, tekeleza hilo agizo la Bwana. Sindikiza shukrani yako na sadaka, kama ambavyo ulisindikiza tabu zako za mahangaiko na fedha kwa kupoteza huku na huku. Leo sindikiza na sadaka kwa Mungu, ataenda kuachilia uzima. Na sadaka kubwa zaidi ni sadaka ya kutoa mwili wako kwa dhabihu, afu ya vitu ndio ifuate baadaye. Ramashandarabaseke. Muda huu tunaenda kwenye hatua ya pili ya maombi. Tunaenda kwenye kipengele cha kumkabidhi sasa Mungu, kumwita aingilie kati kwenye hayo matatizo tuliyo nayo. Tumemaliza kipengele cha kwanza cha shukrani. Muda huu tunaenda kumwita Mungu aingilie kati. Sema haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hii nafasi ulionipa ya kwenda kufumbua kinywa changu tena kuomba mbele zako. Asante Mungu, wewe ni mwaminifu, unaweza na unaokoa. Mungu, ninakuomba sasa uje uingilie kati. Mungu, ninakuomba sasa uje uingilie kati katikati ya huu ugonjwa unaonisumbua kwenye maisha yangu. Umenitesa kwa muda mrefu, nimetumia kila mbinu, nimetumia kila njia za kwangu binafsi na nilizoshauriwa na watu wengine, na nyingine ni njia ambazo niliziota hata katika ndoto. Mungu, nimetumia mbinu na mbinu, lakini bado ninaendelea kuteseka tu. Ndiyo maana siku ya leo ninaamini kama Daudi alivyoamini kwamba akikuita Mungu uwe kimbilio lake, utamuondolea aibu ya milele, utamuokoa kwenye mikono ya mwovu. Na mimi siku ya leo nakukimbilia wewe Mungu, ninaomba unifutie aibu yangu. Ninakukimbilia wewe Mungu, naomba uniokoe na mwovu, uniokoe na huu ugonjwa. Naomba Mungu huingilie kati kwangu mimi fulani, taja jina lako. Kwangu mimi Petro Mazwile, taja jina lako. Kwangu mimi Petro Mazwile, naomba Mungu uingilie kati, uweze kunisaidia namna ya kunitibu huu ugonjwa. Naomba Mungu uingilie kati, unitibu leo, kwa sababu ninaamini mbele zako kuna msamaha na huruma, mbele zako kuna uponyaji, mbele zako kuna msaada. Ndiyo maana Mungu ninakuita leo uingilie kati, unisaidie kwa msaada wako, unisaidie kwa msaada wako, unisaidie kwa msaada wako. Nimesarenda leo kwako Bwana Yesu. Nimeamini kwa nguvu zangu kama mwanadamu nimeshindwa. Nimeamini kwa nguvu za madaktari wameshindwa, na ndiyo maana mpaka leo bado sijapona. Lakini ninaamini Mungu utakapoingilia kati, ukawa tabibu wewe mwenyewe Yesu Kristo, ambaye ni tabibu wa kweli. Inaonekana utabibu wako toka ulipokuja kuukomboa ulimwengu. Bwana, uliwatibu watu ambao walikuwa na magonjwa yaliyoonekana ni sugu, magonjwa yaliyoonekana ni ya kusubiri kifo tu kama ukoma. Bwana Yesu, walipokutana na wewe kwa sekunde moja walitakasika. Waliotokwa na damu miaka 12 walipokutana na wewe Yesu, kwa dakika moja damu ilikauka. Bwana Yesu, waliokuwa na vifafa walipokutana na wewe vifafa viliondoka. Na mimi leo Yesu, naomba nikutane na wewe ndani ya madhabahu hii ya Jerusalem Family. Naomba Yesu Kristo nikutane na wewe majira haya ninapoomba. Naomba Yesu Kristo uingilie kati sasa kwenye maisha yangu.
Naomba Yesu Kristo ingilia kati sasa. Ninakuita Yesu, ingilia kati kwenye hii shida ya ugonjwa huu nilio nao. Naomba Yesu ingilia kati sasa. Yesu Kristo ingilia kati Bwana Yesu, sasa ninajua kwako inawezekana. Ingilia kati Roho Mtakatifu, nisaidie. Wewe ndio msaada wangu, ingilia kati. Naomba Mungu ingilie kati sasa. Naomba Mungu ingilie kati, maana nimeshindwa kwa nguvu za kibinadamu. Ni wakati wako Mungu kunisaidia. Oh Mungu, sina kimbilio jingine bali ni wewe tu uliyeniumba kwa sura na mfano wako. Ninaomba Mungu ingilie kati, uniokoe. Ninakunyenyekea wewe Bwana. Nimekuwa mtumwa wa ugonjwa kwa miaka mingi. Naomba Mungu ingilie kati, unisaidie. Endelea kuomba kwa maneno yako, endelea kuomba kwa maneno yako mwenyewe. Tamka maneno yako mwenyewe, endelea kufumbua tu maneno yako. Endelea kumwita Mungu aingilie kati kwenye hiyo shida. Itamke na jina, orodhesha hayo magonjwa yote sugu ulio nayo. Kama ni ugonjwa mmoja uorodheshe mbele za Bwana. Kama yako mengi yaorodheshe mbele za Bwana. Mwite Mungu aingilie kati, mwite Mungu aingilie kati. Bwana Yesu, naomba uendelee kusikia oh, watoto wako wanavyoendelea kuomba mbele zako, wakiendelea kukuomba uingilie kati katika hayo magonjwa walio nayo. Naomba Bwana Yesu upite muda huu, naomba Bwana Yesu upite muda huu upate kuingilia kati katikati ya wagonjwa wote walioko mahali hapa ambao wanaomba muda huu. Naomba Mungu upite uingilie kati kwa huyo mgonjwa anayesikiliza haya maombi na akiomba pamoja kwa imani. Naomba Mungu usikie kuomba kwake na uingilie kati katikati ya huyo mgonjwa, ukamponye na shida zake kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Naomba Mungu uingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli mtoto wako kama alivyokuomba Mungu kwamba kwa nguvu zake ameshindwa. Mungu ni kweli ameshindwa, na ndio maana mpaka sasa hajapona. Ni kweli kwa nguvu za madaktari ameshindwa, ndio maana amezunguka hospitalini miaka na miaka, amefika hatua amebaki tu nyumbani, amejitibia na mitishamba imeshindikana. Wengine paka walienda kwa waganga ikashindikana, wengine Mungu paka wamezunguka kwenye kila mahema ya maombezi imeshindikana. We Mungu ndio unajua ni kwa nini ilikuwa imeshindikana, na leo unajua tena ni kwa nini umeruhusu neema hii ije upya kwa huyu mwanao. Ndio maana Mungu anaposema ingilia kati, naomba Mungu kwa upendo wako mkubwa, ninakuomba Mungu, mimi mteule wako uliyenipa neema hii, japo sikustahili, lakini kwa neema yako umenipa hichi kibali cha kuwa mtumishi wako. Mungu Baba, naomba usikie maombi yangu Mwalimu Petro ninayoomba pamoja nao watoto wako kutoka maeneo mbalimbali. Naomba Mungu uingilie kati kwenye hizi shida. Ni nani mwingine wa kutusaidia bali ni wewe tu, Jehova Alfa na Omega, ambaye ulituumba kwa sura na mfano wako, na mapenzi yako ulivyotuumba ilikuwa si tuteseke, lakini ni dhambi zetu ndio ambazo zimetengeneza haya magonjwa sugu na tukateseka. Ndio maana Mungu tunakuomba ifike mahala Mungu tunanyenyekea tu kwako, tunakuomba utusamee, tunakuomba utusamee wanadamu, maana sisi ni waovu. Upendo wako ulimleta mpaka mwanao Yesu, lakini bado hatujataka kumtii na kumfuata. Ukatuachia Roho Mtakatifu, lakini bado tumekuwa wagumu. Mungu haitoshi, umeendelea kuzalisha watumishi wako kutuhubiria, lakini tumekuwa na mioyo migumu kizazi hichi. Bwana Mungu, linalia mtumishi wako Mwalimu Petro mbele zako na kuomba Mungu leo utusamee watu wa kizazi cha leo, maana unatupenda mno kuliko sisi tunavyokupenda. E Mungu tusamee Bwana. E Mungu naomba utusamee, naomba Mungu utuhurumie, naomba Mungu turehemu kwa msaada wa damu yako Yesu Kristo. Naomba Mungu turehemu kwa msaada wa damu yako Yesu Kristo. Naomba Mungu ukirehemu kizazi hichi cha sasa kinachoteswa na magonjwa sugu kwa ajili ya dhambi zetu wenyewe. Mungu naomba utusamee Bwana. Ndiyo maana Mungu leo tunakuita mahali hapa, tunakuomba uje Mungu uingilie kati kwenye haya magonjwa, utusaidie kama tulivyotubu kuacha dhambi, utuwezeshe tusirejee tena dhambini. Mungu tunakuomba uingilie kati, uwe wokovu kwa kila mtoto wako ambaye anaomba pamoja muda huu. Bwana naomba ufanye agano jipya na maisha yake, uwe Mungu wake, uwe mwamba wake, uwe ngome yake, uwe mchungaji wake, uwe ngao yake, uwe uzima wake, oh, uwe wokovu wake, uwe uhai wake, uwe pendo lake, akuabudu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu siku zote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu upya ndani yako. Orobo shaka rabaseke. Mungu anashuka sasa kuingilia kati kwa watu. Romomo shaka rabaseke. Popote ulipo, nguvu ya Mungu ikushukie, nguvu ya Mungu ikushukie, nguvu ya Mungu ishuke ndani yako. Nguvu ya Mungu inaingia sasa ndani ya watu mahali hapa. Nguvu ya Mungu inaingia sasa ndani ya watu mahali hapa kuingilia kati. Nguvu ya Mungu ikushukia hapo ulipo, ikushukia hapo ulipo, ikushukia hapo ulipo. Chochote kile ulicho nacho ndani yako Achilia, toa, toa kwa jina la Yesu. Mapepo toeka ndani ya watu, toeka mapepo, toeka kwa jina la Yesu. Haya, achia, ndio, achia, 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 achia huo mwili katika jina la Yesu. Kama unajisi kutetemeka, pokea zaidi, pokea zaidi, pokea zaidi. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikushukie. Robo kanda rabashaka, namna zinavyoshuka, kila ulichobeba ambacho ni cha tofauti kitapikwe sasa, kitapikwe sasa, kitapikwe, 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 kitemwe, kitemwe, kitoke kwa njia yoyote ile. Kama ni gesi, toeke sasa, toeka, toeka, toeka. Rapakanda rabashaka. O Mungu, shuka, ingilia kati sasa, endelea kupita kwa watoto wako wote, kila mahali walipo, kila mahali walipo, kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali, popote pale nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Karabashaka rabaseke ribokanda rabashaka ropopo karabashaka rikamaka rabasheke ropopo rapashaka rapasaka rikakanda rabasheke robokanda rabasaka roboshaka riboseke roboshaka rabasaka roboshaka ribobo roboshaka rabasanda raba ripopo karapashaka ripopo roposhanda raba ripopo ramakanderebo ripopo ramashaka rapasaka rapapakanda rabasika rapapanda rabakamopopo ropo kashakandeba ufahamu, ufahamu ripo kasheke ropo kandibo soko rimakandika maka poka sekendema poka sakandaba poka sekesheke poka rikamaka porobosha ripopo kasaka moko ndaraba rika moko kasaka kandika moko yakarama sheke yakarama masaka yakarama mashe rika moyo koraka moko tikandebo shaka ripopo kasaka. Oh, sikiliza, sikiliza romomo karabasheke rimomo kasakandaba, ule mnyororo wa mauti umekwisha kuvunjwa kwenye maisha yako. Ropo kashakandereba oromomo shandaraba. Sikiliza, sikiliza, karabandarabashaka, Mungu anakupenda. Ropopo kashakanderebo soko, amekugeuzia kibao romo kandaraba, kibao kilichoandikwa teseka. Ripopo shandaraba, Mungu amekuwekea kibao kipya kimeandika furahia. Orobobo kashakareba, kibao kilichoandikwa mauti. Rimomo kashakandeba, amegeuza, amekuwekea kibao kimeandika uzima tele. Romomo kandaraba, kibao kilichoandikwa nungunika. Oromo kanderebo, Mungu amekuwekea kibao kimeandika cheka na Roho Mtakatifu. Karabandarabashaka ripopo kandaraba, Mungu amebadilisha ramani ya maisha yako. Ropo kashekerebo, ile njia ya miba na mateso. Ropopo kandaba, amekuweka njia ya furaha na uzima. Oromo kanderebo soko, mtunze Bwana maishani mwako. Ropo kashakandeba, atakusaidia kuvuka. Oromo kandabasaka, usitende dhambi tena, umesamehewa. Ripopo kandabasaka, nenda usitende dhambi tena. Orobo kandarabashaka, sikiliza ewe mtoto wa Mungu. Ripopo kashakandeba, umepona, nenda usitende dhambi tena. Orobobo kandarabashaka, ribobo kandarabasaka, huo ukimwi haupo tena, nenda kapime, utasikia haupo, ila usitende dhambi tena. Ribobo kandarabashaka, hiyo presha, hicho kisukari, kila aina ya ugonjwa haupo tena, nenda kacheki tena, utakuta hamna, ila usitende dhambi tena. Rika moko rabasheke orobobo kandarabasaka rimomo kandarabashaka orobo sandarabaseke. Kama kuna kitu cha giza umeweka ndani yako, iwe ni madawa ya uganga, toa, nenda kachome, usitende dhambi tena. Ripopo kashakandaraba oromo kandarabashaka rika morobosaka. Oh, umesamewa, usitende dhambi tena. Ripopo shakarabaseke, umesamewa, umesamewa tu. Ramashandaraba, umesamewa, umesamewa. Rika mondo robo, umesamewa, usitende dhambi tena. Ropo shakandaraba, usitende dhambi tena. Oromo shandaraba, sikiliza hili neno ni la Bwana. Usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Ya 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 ya, usitende dhambi tena. Oromo kandaraba, usitende dhambi tena. Rika moko ramasheke, usitende dhambi tena, ewe mtoto wa Mungu. Rimakanda raba, sikiliza, usitende dhambi tena. Oromo kandaraba, oramandereba, oh re emabure nani ema orama.
Ora mandaraba msamaha nao tulipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Ramashandaraba. Ninaomba kila mmoja hapo alipo nyumbani kwake, hapo unaposikiliza haya maombi, kaa ukimya muda huu, kaa chini au piga magoti, vyovyote vile, fumba macho yako, kaa kimya zaidi ya dakika 12 kwenda juu. Kaa kimya, kaa kimya tu, usiongee chochote, mawazo yako yatulize kimya, usifanye chochote kile, kaa kimya, fumba macho, tulia, tulia, kaa kama dakika 12, nyamaza kabisa, nyamaza, nyamazisha kila kitu, nafsi, roho, kila kitu, kaa kimya, tulia. Ukikaa kimya, kuna vitu Mungu atafanya na wewe. Alafu ukimaliza kukaa kimya, utamshukuru Mungu kwa maombi yote ya leo. Baada ya hapo, utavunja na roho za visasi, utaendelea na ratiba nyingine. Tukutane tena kesho siku ya tatu kwa ajili ya maombi. Kwa saizi kaa kimya muda huu, kaa chini, nyamaza, kaa kimya. Chochote kile Mungu atachokusemesha kwenye ukimya, we nyamaza tu. Ukijisikia kunishirikisha, utanitafuta kunishirikisha. Namba yangu ni hii hii 0719 086017, 0719 086017, 0719 086017. Hao ndio hii ambao pia ninawekea haya mafundisho. Kwa hiyo tulia kimya, nyamaza. Hujasikia kunishirikisha, usinishirikishe, ni cha kwako na Mungu, kitendee kazi. Kwa hiyo tulia kimya. Ukimaliza kukaa kimya ndani ya dakika 12 zijazo, au ukitaka kuendelea zaidi, endelea tu. Ufanye maombi ya kumshukuru Mungu, uvunje roho za visasi, ukae. Kwa hiyo haya, kaa kimya, kaa kimya, mwachie Mungu nafasi, kaa kimya.